Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na darasa yetu la fiqhi, kitabu cha Safinatun Najah, tumefika katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, shurutul qasri, sharti za kupunguza swala, sab'atun ni saba. Qasri imeruhusiwa kwa wale ambao kwamba ni wasafiri, nao ni kufanya swala raka nne kuiswali raka mbili. Asema sharti ya kwanza, an yakuna safaruhu marhalataini, iwe safari yake ni marhala mbili, ambao kwamba marhala imetumika kizamani, kisasa takriban kilomita 80 kama sikukosea. Wa yakuna mubahan, na safari yenyewe iwe ni ya halali, huendi kwa ajili ya maasi, huendi kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu, huendi kinyume safara kwamba kinyume cha Mwenyezi Mungu, kama mfano mke amemtoroka mumewe, ama mke amesafiri pasi na idhini ya mumewe, mtu amemtoroka bwana wake, mtoto unaenda kuangalia mambo ambayo kwamba ni ya haramu, unaenda kufanya mambo ya haramu, safari kama ile huruhusiwi kupunguza. Wal ilmu bijawazi alqasri, na kujua kuwa kasri inafaa, sio mwana watu amesali raka mbili na wakafuata. Waniyatul qasri, na nia ya kupunguza, inda alihrami, wakati ukihirimia swala. Pale unapohirimia ndio utie nia kwamba mimi naswali swala hii ya dhuhuri raka mbili kwa ajili ya kufanya kasri. Wa antakuna salatu rubaiyatun, na swala hiyo ni raka nne. Swala raka tatu haipunguzi, wala raka mbili alfajiri haipunguzi. Wadawamu safari ila tamamiha, na kudumu safari mpaka itakapokutimia ile swala. Si umeingia katika swala safari kayaghairiwa, abana hatuendi tena, ule mtu mgonjwa hayakuetwa, ama hatuendi tena, ule jamaa ameshakufa, ama hatuendi tena, taenda siku nyingine. Wewe uko katika raka ya kwanza ama katika hujamaliza swala, itakuwa ile kasri imeisha, lazima utimize. Wala yaqtadiya bimutimmin, wala asimfuate mtu ambaye kwamba yatimiza. Wewe wafanya kasri, huruhusiwi kumfuata mtu ambaye anatimiza fi juz'in min salati, katika kifungo katika sala yake. Hata kama yeye amebakisha raka mbili na wewe ni raka mbili, hufai kumfuata. Hiyo katika tahiyatu ukamfuata tu pate jamaa, haifai kabisa, isipokuwa na yeye afanye kasri kama wewe. Lakini yule anayetimiza anafaa kufuata mwenye kufanya kasri. Faslu ni kigawanyo. Shurutul jum'ati sittatun, sharti za Ijumaa ni sita. Antakuna kulluha fi waqti dhuhuri, iwe Ijumaa yote itapatikana ndani ya dhuhuri, swala pamoja na khutba zake. Wa antuqama fi khitati albaladi, na isimamishwe Ijumaa katika ramani ya mji, sio nje ya mji. Haina shida ikiwa kando kando ya mji, yani iko pembezoni mwa mji, bado iko ndani ya mji, lakini ikiwa ni nje ya mji haitoruhusiwa, lazima iwe katika mji. Wa antusalla jama'atan, na itaswaliwa jamaa. Wa in yakuna 40, na wawe jamaa yenyewe ni watu 40 kwa madhhabu ya Imam Shafi. Ahraran, waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobalighi, mustawtinina, wakazi wa mji, watu ambao kama wa pale, sio wageni. Wa alla yasbiqaha wala tuqarinaha jum'atun fi tilka albalad, wala isitangulie wala kukutana na juma ile Ijumaa nyingine katika huo mji mmoja. Yaani kwa madhhabu ya Imam Shafi inafaa Ijumaa iwe itaswaliwa moja peke yake ikiwa imekuwezekana kukusanyika. Mfano hakuna mahali makawana msikiti midogo, basi itaweza kuswaliwa Ijumaa. Ama watu madhehebu ni tofauti, ama yani kuna dharura ikafanya watu waswali misikiti miwili mitatu, taruhusiwa. Lakini hakuna dharura, kuna msikiti lakini tu sisi mtaa wetu tusali Ijumaa yetu, sisi mtaa wetu Ijumaa yetu. Hiyo kwa madhehebu ya Shafi hairuhusiwi. Ile Ijumaa itakayotangulia ndio iliyosihi, zile zingine zote hazikusihi. Wa yataqaddamaha khutbataini, na itangulie Ijumaa khutba mbili, kabla ya Ijumaa kupatikane khutba mbili. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanul khutbataini khamsatun, nguzo za khutba mbili ni tano. Hamdullahi fihima, kwanza ni kumhimidi Mwenyezi Mungu katika khutba mbili. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihima, na kumswalia mtume katika hizo khutba mbili. Wasiyatu bitaqwa fihima, na kuhusia katika kumcha Mungu katika zote khutba mbili. Hizi sharti tatu zinatakana katika kila khutba. Khutba zako zote mbili, kwanza ipatikane kumhimidi Mwenyezi Mungu, ipatikane kumswalia mtume, na ipatikane kuhusia katika takwa. Kisha qira'atu ayati min alqur'ani, na kusoma aya ya Qur'ani fi ihdahuma, Katika moja ya hizo khutba mbili. Si kusoma sehemu ya aya, uisome aya kamili. Wadu'a lilmu'minina walmu'minati fi akhiratin, na kuwaombea waumini wa kiume na wa kike katika khutba ya mwisho. Kwa hiyo uzuri Qur'an unaweka katika khutba ya kwanza, ile ya kwanza imepata nguzo nne na khutba ya pili nayo imepata nguzo nne. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Tumombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wal afwa minkum.